We kuja kwa NDC, sema mimi ninasikia kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni mtoto kwangu, sasa nitamtoa kwa usukani wa Kenya hii ama uongozi ya Wakenya. And we see where you go. Na wewe pia kama unafikiri wewe uko na ujasiri ya kutosha, tengeneza chama yako ifike pahali Jubilee imefika. Hapana kuja kuiba yenyewe. Hello? Yes. Na kwa hayo machache nataka nimpe our vice chair nafasi aseme yale ambayo ako nayo, kwa sababu yeye pia ako na ujasiri kwa hii maneno. Wale ambao wanafikiria ya kwamba Jubilee watu wameenda, hakuna wale pahali watu wameenda. You want to hold a meeting, this is the head office for the party. Sio chini ya miti pahali sisi huona picha. Na hata nyinyi ni watu wa maajabu. By the way, where do you find them? You always go to them under the trees, but you don't tell us so that we can also come. Nyinyi ni watu wa maajabu. Because tunaona tu watu chini ya kamuti pahali wanatoa media, ukitafuta wametoroka. Yes, but let me say the last thing. The lie that Jubilee Party can be a standalone political party in parliament needs to be debunked. Our constitution talks of minority and majority. So you either belong to the majority or the minority. If those in parliament decide to move out from Azimio, then they are going to the majority. And they need to tell themselves and Kenyans who will give them the committee positions that they are looking for. Wanasema Ndindi Nyoro aache kuwa chairman wa budget, wapatiwe. Yes? Ichung'wah aache kuwa majority leader, wapatiwe, kwa sababu wameenda huko sana na maana. They must stop lying to Kenyans. You move out from Azimio, you leave all the seats that were given to you, and then you go seeking from your new partners. But also let me tell you this. You cannot remove Jubilee through a sitting under a tree. You cannot remove Jubilee from Azimio from a committee watu. Na unajua hata saa hii wewe mwenyewe huyo ako na barakoa na COVID ilikwisha. Huyo. Unaweza enda pale na ujiite secretary general na uite watu 10 pale. But for as long as you are not in the Kenya Gazette, whatever you resolve cannot hold. And that's what amazes us about the ORPP, how he keeps entertaining dysfunctioning of parties. Finally, if the Deputy Secretary General can call a NEC, then Gachagua can call a cabinet secretary. That's how absurd it is. You're actually saying Gachagua can call a cabinet meeting at now Karen, wazungumzie mambo ya cabinet na vile watatoa Ruto, kwa sababu yeye ndio deputy president. You are a deputy and you only do what has been assigned by you, by whoever is holding the seat, mpaka siku yenye utapatiwa hiyo kiti. Vice Chair.
Asante.